Haya, nyumbu, nyumbu, ukisikia mtu anaitwa nyumbu basi wewe pigana. Yaani mtu akikuita nyumbu, wewe pigana. Nyumbu ni mnyama ambaye kichwa chake kidogo kawekwa kama ubongo unatakiwa 100% yeye kawekewa 1%. Yaani ubongo wake ni kuvukia barabara tu kutoka Seronera kuelekea kusini kwenda kuzaa. Hao manyumbu. Hao ndo manyumbu. Wakiambiwa yani nyumbu unakaa vile mbumbumbu hivi. Yaani kichwa chako kinakuwa kimejaa utandu, yani kwenye ubongo ule alafu unazungushiwa na utandu. Kwa hao washaondoka, manyumbu yako mengi yanafika milioni 3. Manyumbu milioni 3 tumeyakuta ndo yanakatiza kutokea Seronera kuelekea kusini kwenda kuzaa. Wanaliwa Seronera waenda kuzalia kusini. Ndo hao manyumbu. Cheki inavyoongozana. Hapa tukishuka tu yanatukimbia. Moja ya mnyama ambaye ana akili mbovu kupita mnyama yoyote. Kiambiwa akili yako kama nyumbu, manake unafuata mkumbo tu. Wao wafuata mkumbo tu pale. Wanapokwenda hawakujui, kila wanafuata mkumbo. Ameona manyumbu wale. Na ndo mnyama ambaye wanasema hana kumbukumbu yoyote. Wanasema ana uwezo mkubwa wa kunusa. Yaani ule pale ananusa. Ana uwezo wa kunusa kutokea pale alipo, akanusa kitu kwa Ngorongoro.
Anarudi. Mbona anarudi?
Wanarudi. Hao ndio nyumbu, yani mtu mmoja tu akianzisha basi twendeni. Maana hapa wako wengi sana. Wanaogopa waliovuka.
Yaani mmoja akikata na anakatisha huko. Mmoja akirudi hivi wanarudi wote huko wanakimbia. Si unaona eh?
Sasa unaenda wapi wewe?
Wanarudi na wanaweza. Hii hapa ndo ramani ya mzunguko wa nyumbu wa Serengeti kama tunavyoona. Na sisi hapa tulipo tupo hapa katikati hapa Seronera. Kwa hiyo hii unayoona hii mistari nyekundu hii ndo mizunguko yote ya hao nyumbu. Na jana tulipotoka tulikuwa tumetokea huku ambapo ndo mahali ambapo tuliwapita, wanatoka katikati wakaja wakaenda kule kusini mwa Serengeti. Lakini wanapoenda kusini mwa Serengeti lazima wapitie Ngorongoro huku kwenye ile sehemu pleni tuliyoiona jana. Lakini kwenye hiyo sehemu pleni ndio ile sehemu ambayo tunasema ndio mazingira sahihi kwao kuzalia, ambao wanazalia mwishoni wa mwezi wa 12 mpaka hadi mwezi wa 3 mwishoni, ambao ndio hii hapa. Unaona hapa eh? Kwa hiyo wakishamaliza kuzaliana wanaanza tena mzunguko, wanafuata. Kwa hiyo mwezi wa 5 wa 6 watakuwa wako hapa katikati ambao tupo sasa hivi. Wanakuja wanavuka hii Grumeti wakiwa wanaelekea wapi? Kaskazini mwa hifadhi ya Serengeti. Wanakuja wanazunguka, watapita nje kidogo ya hifadhi ambapo hapa ni Koma WMA, kuna Grumeti ambapo hizi zote ni game reserve zile ambazo nilikwambia wanaruhusiwa kuinda. Kama mtu anataka kuinda unaenda kule. Kwa hiyo watapita hapa, wakipita wataenda kuingia wapi? Kwenye mwezi wa 7 wa 8 watakuwa wako kule kaskazini sasa, ambao ni Masai Mara kule. Kwa hiyo wanapita hapa wanaenda kuvuka hii Masai Mara hii hapa ambao wanaingia Kenya. Kwa hiyo Kenya watakuwa mwezi wa 8 na wa 9. Lakini inategemea, sio kila mwaka watakuwa mwezi wa 8 na wa 9. Kama kule mvua ikiwahi kikata huku kwetu ikiwahi kunyesha watarudi. Kama trip hii wamewahi kurudi sana. Mwezi wa 8 nyumbu tayari wako kwetu. Na wakati mwezi wa 8 tunategemea nyumbu wanakuwa wako haya mazingira ya Kenya. Kwa hiyo akirudi huku kwetu lazima watavuka tena nini? Hii Masai Mara. Kwa hiyo hamna namna yote ya kukwepa huu mto. Ni lazima waje warudi tena. Wakisharudi watapita paka hadi ile Loliondo Game Reserve kule. Watazunguka tena hii hapa. Wanaizunguka yote. Wanakuja kwenye Game Reserve yote. Wanakuja tena wanaanza kukuta wameingia wapi? Ngorongoro kule mahali tulipopita jana. Kwa hiyo wakishapita kule jana, lakini wakiwa hapa kwenye hii miezi ndio wanaenda kufanya kujizalisha yani.
Kuzaa.
Kwa hiyo wanapokuja huku tayari wanakuwa wana nini? Wana ujauzito. Wana ujauzito. Hapa ndo wanapokuja kufanyaje?
Kuzaa.
Kuzalia. Ndio maana unaona wameandika nini? Kevin, kwa ajili ya kuzalia watoto. Kwa hiyo hii ndio mzunguko wote wa nyumbu wa Serengeti jinsi ilivyo. Lakini huku pia ni Kigereshi Game Reserve. Tunapoongelea Game Reserve ni zile sehemu ambao wanaruhusiwa uwindaji. Kwa hiyo kama unataka kuja kufanya utalii wa kuwinda unaingia huko. Lakini hapa pa kijani hapa Haparuhusiwi. Hii yote ni hifadhi ya Serengeti yote hii. Lakini huku hii ni Ngorongoro hii. Ambayo ni multiple land use area ambao kuna Wamasai kule ndani na pia vile vile kuna maendeleo ya hifadhi. Lakini hapa hamna kitu chochote kinachoruhusiwa zaidi ya uhifadhi tu. Lakini huku Wamasai wanaishi na pia kuna shughuli za uhifadhi. Na tunachokiamini, Wamasai ni binadamu ambao wanaishi na wanyama vizuri, lakini pia ni binadamu ambao hawezi kula wanyama. Ndio tunachokiamini. Ndio maana hata huku hauwezi kukuta Masai yupo na mbwa, ni nadra sana. Na hicho kitu wahifadhi wanapiga marufuku, kwa sababu tunaamini mbwa kuna muda akizidiwa na njaa lazima atafanyaje? Atamkamata nini? Mnyama. Kwa hiyo huku mbwa hawaruhusiwi, na pia sio Wamasai hawana mbwa wote. Okay, sawa. Hii hapa ni Visitor Information Center, na Information Center yetu ni ile pale, ile medium pale. Kwa hiyo ni kuonyesha tu ile ukaribu.
Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi ni Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Bana, of course moja kitu ambacho ni kizuri pale ambapo unaenda mbugani ni kukutana na mnyama ambaye wewe binafsi unatamani kumuona kwa siku nyingi sana. Mimi binafsi nikiendaga nikimuonaga simba huwa na enjoy sana. So El Bugatti kama ambavyo tunajua yeye pamoja na kipenzi chake Zaylissa bado wapo Serengeti wanaendelea kuenjoy life na vitu vingine kama hivyo. So amekutana na wanyama wengi sana, lakini leo amekutana na mnyama ambaye anafahamika kama nyumbu, na kama ambavyo umeona hapo amejaribu kumchambua katika namna ya utani kwamba mtu akikuita nyumbu bwana, basi ikiwezekana pigana kabisa, kwa sababu kwa upande wake anaona kama nyumbu ana asilimia chache sana za akili, ubongo wake kidogo kuna namna ambavyo upo, kwa sababu yeye anakuambia akili yake imewekwa kwa ajili ya kuvukia tu barabara na vitu vingine kama hivyo. So huo ndo ambavyo imekuwa kwa upande wake nyumbu ambavyo amechambuliwa na El Bugatti. Vipi kwa upande wako wewe? Kwa sababu kuna watu pia wanajipa majina ya wanyama. Unajua mtu kama Diamond Platnumz anajiita Simba, Harmonize anajiita Tembo, Young Lunya anajiita Mbuzi, Rayvanny anajiita Chui. Kwa upande wako ukiambiwa uchague jina la mnyama afu liwe jina lako, utachagua jina gani? Na je, unajiita kutokana na sifa za huyo mnyama au kuna kitu ambacho kipo umekiona? Kwa mfano mtu kama Young Lunya anajiita mbuzi. Sifa za mbuzi ni nini? Tunajua watu wengine mtu kama simba labda tembo vile kuna namna, lakini mtu mpaka anajiita mbuzi, kuna kitu gani ambacho wewe umekiona? By the way, ukipata time mimi na wewe twende pia tukaangalie mbuga za wanyama na sehemu nyingine ya vivutio ambavyo vinapatikana hapa Tanzania. Vivutio ni vingi sana, milima, maziwa na vitu vingine kama hivyo. By the way, hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Tutakuwa umetisha sana. Mimi ni Janji's man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite taa ya mtaa. Don't go anywhere. This is Manara TV. See you at the next time. Rap.